Yaani aisee, hapa jua linatuchoma mshikaji wangu, sio poa. Vipi?
Unajua ile issue imenishtukiza. Ndio maana naambia mbona napiga simu. Ngoja nichukue vitu tukae hapa.
Haya. Ngoja sasa tukae. Leo Liki sijui ananiweka wapi mimi ndugu yangu. Haya, ngoja tuone.
Tukae kwa hapa hivi.
Sawa. Watazamaji wanapenda kukufahamu, unaitwa nani?
Actually mimi naitwa Edison Liki Kennedy. Ni mzaliwa wa hapa Mwanza, lakini pia ni mkazi wa hapa hapa kama jinsi ambavyo unaniona.
Nadhani watazamaji tayari mmeshamjua superstar wetu Kitaa anaitwa nani? Umemjua majina yake. Achana na vitu ambavyo vimeshapita. Kwa sasa hivi tupo katika hali nyingine kabisa, inabidi tumjue kiundani zaidi msanii wetu superstar ajaye hapo baadaye. Katika kazi yako ya sanaa umeanza, yani tangia uanze ni muda gani sasa?
Ni muda kidogo. I guess 2010, yeah. Yes.
Oh, kuna kitu nimehisi. Watazamaji wananiambia hawakuoni vizuri. Unaweza ukatoa hiyo kofia?
Tena kofia watu wananijua. Sasa kofia tena nitoe ya nini jamani?
Wakuone sura vizuri, yani hivi, unaona kama mimi naonekana vizuri. Sasa ndo wanatakiwa wakuone vizuri jamani.
Okay, ngoja nifanye hivi basi. Acha nifanye hivi. Hapo sigudi.
Budi lakini sio sana.
Imetosha bana.
Aya. Umesema umeanza muda gani? Una muda
2010. Actually sasa hivi ni miaka 11.
miaka 11 ni miaka mingi sana. Yaani kiasi kwamba I say katika kazi yako hii ya sanaa labda ni changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Changamoto zipo ni nyingi. Changamoto ya kwanza ni muda. Muda ni changamoto kubwa sana. Kwa sababu mnaweza mkawa mmeweka, yani mmefunga mkataba labda lesi labda mmefanya kazi wiki moja, unaelewa? Lakini wiki moja inazidi, ikizidi wiki moja producer haelewi, anataka kazi yake iishe. Umeelewa? Na wewe pia wakati huo unajikuta tayari umeshaingia kwenye ratiba zingine tena ambazo yani una mambo mengi unatakiwa yafanye. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto pia. Na pia producer mwenyewe hataki kuongeza mkataba mwingine. Kwa hiyo ni shida.
Mbali na changamoto, ni faida gani unazozipata katika kazi yako ya sanaa?
Sure iko hivyo. Faida zipo kwa sababu kimsingi kwanza ni ninapoenda kufanya kazi nakutana na watu wengine, wengine ni wakubwa wenzidi, wengine tunalingana nao, wengine wadogo kabisa hawajui kila kitu. Kwa hiyo unapokutana na mtu ambaye ameendelea, amewahi kufanya mbali zaidi, unapata exposure. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo, kujuana na watu na vitu kama hivyo.
Yaani wewe katika kukua kwako ulipanga kwamba mimi nitakuja niwe msanii, au wewe ulizaliwa na kipaji chako tu cha usanii, au labda ulitokea tu, yani ulizuka tu kama upepo hivi, mimi yani lazima niwe, au kuna kitu ambacho ulikuwa umekifanya lakini kutokana na vitu fulani ambavyo umevipenda kutoka katika sanaa ukaamua kuwa mmoja kati ya wanasanaa, au ilikuwaje?
Nakumbuka mimi nilikuwa napenda movie, unajua. Nilikuwa napenda movie nikiwa mdogo sana, na nilikuwa najaribu kufuatilia sana vipindi vya sinema vile. Nilikuwa naonyesha tamthilia miaka hiyo, nakumbuka. Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia zile baragumu zile nini za kina Mwalimu Kanumba na vitu kama hivyo. Lakini issues ya mimi kuja kufanya sinema nilikuwa sijafikiria kwamba nitakuja kufanya sinema kwa sababu yani mwanzo mimi nilikuwa nacheza mpira. Umeelewa? Kwa hiyo mimi niliamini kwamba nitakuja kufanikiwa kupitia mpira. Umeelewa? Lakini sasa baada ya mambo, unajua mpira una mambo mengi. Unataka mazoezi kila siku, mkimbizane huku na kule, sasa mimi hivyo vitu siwezi. Kwa hiyo nikajikuta nimeangukia huko. Kwa hiyo ni mapenzi.
Kwamba mpira mazoezi mengi.
Changamoto sana ni. Yaani kule da.
Kwa hiyo ukachoka kutokana na ile hali, mambo yakawa magumu.
Sasa hayo ni mazoezi ya kutumia akili, yale ni mazoezi ya kutumia nguvu.
Hata hivyo unajua mazoezi, si unajua nini, unaweka mwili fresh au?
Actually mazoezi ya kutengeneza mwili, yani kuweka tu mwili vizuri, yani kufanya jogging na vitu kama hivyo, sio changamoto kimsingi. Lakini unajua mazoezi ya mpira, ushawahi kucheza mpira?
Hapana, kwa kweli sijawahi.
Sasa utapona kichaa. Mpira ni issue yani, usione kina Ronaldo hao anafanya vizuri ukachukulia ni simple simple, so easy kama hivyo.
Mbali na sanaa, unafanya kazi gani nyingine? Unajishughulisha na nini na imani?
Mimi ni mjasiriamali.
Wow. Kwa hiyo unaweza Yaani unawezaje sasa kufanya ujasiriamali na kazi yako ya sanaa? Vitu hivi viwili haviingiliani labda?
Si ndio hivyo, buying and selling.
Wewe unafanya vyote. Haya bwana. Nilikuwa napenda tena kuuliza kitu kimoja. Niingie ndani kidogo hivi.
Yaani uingieje sasa ndani una mlango?
Wewe ndio utaelewa kama kuna mambo, yani wewe inabidi tu niambie upo tayari.
Anyways, hebu tuendelee.
Vipi? Umeoa?
Hapana, sijaoa.
Kwa hiyo kama hujaoa itakuwa basi upo kwenye mahusiano, si ndio?
Hamna, sina mahusiano.
I see. Kwa hiyo wewe hujaoa wala upo kwenye mahusiano.
Mimi niko hivi single boy.
Labda ni kipi ambacho kimekufanya uwe single boy? Labda ulishawahi kuumizwa huko nyuma kiasi kwamba kwa sasa hutaki kuwa na mahusiano ya aina yoyote, unatamani tu kuwa single boy.
Sijui kujibu nini sasa. Ila hebu tuskip. Tuskip hilo swali hilo. Actually maisha yana vitu vingi sana. Kwa hiyo binadamu tunapita hapa, tunapita huku, tunapita huku. Na kila kitu ambacho mtu anakifanya huwa kinakuwa na sababu. Kwa hiyo kuna sababu zingine ni sababu za kuzungumza, za kuweka wazi, lakini pia kuna sababu zingine sio sababu za kuweka wazi. Kwa hiyo mimi nipo kwenye hizo sababu za pili. Yaani sababu zangu sio za kuweka wazi. Sijawa tayari kuweka public hiyo issue.
Kwamba umetuambia zamani ulikuwa ni mchezaji, si ndio? Mcheza mpira. Vipi? Unashabikia timu gani?
Hivi wewe unaijua Simba vizuri? Unamjua mnyama? Eh? Hivi kweli mimi na akili zangu timamu kabisa naacha kushabikia timu, nitakuwa nimerogwa.
Kwa hiyo unapenda mnyama.
Baya, yani unapozungumzia Simba unakuwa umenizungumzia mimi. Yaani mimi na Simba tunaendana, damu zetu ni zinaendana. Tuko parallel and perpendicular.
Okay. Vipi kuhusu Ulaya? Unashabikia timu gani?
Manchester United.
Okay. Hebu nitajie mchezaji mmoja.
Cristiano Ronaldo.
Na nani golikipa ni nani?
De Gea.
Uko vizuri. Aha, ni mchezaji gani ambaye unamkubali Tanzania? Yaani unamkubali unasema huyu saluti kabisa, ni yuko poa. Unamkubali nani, mchezaji gani Tanzania?
Sasa wachezaji wawili tu.
Wawili tu yani wawili tu. Unajua kuna mwingine anakuwa anashabikia tu ile kufuata mkumbo kwamba fulani anashabikia Simba na mimi ni Simba, lakini ukimuuliza mchezaji hajui hata mmoja.
Pombe, Mohamed Hussein. Sawa, au umetosha?
Basi imetosha. Nimeona kweli unajua.
Nilikuwa nataka nikupangie kikosi. First 11.
Kutokana na sanaa unayofanya una maoni gani sasa? Yani maoni ulionayo kutokana na sanaa unayofanya, labda inatakiwa tufanye hivi ili kusudi tuweze kuendelea. Yani katika game kiujumla una maoni gani?
Kwanza kabisa nianze na engo ya producers. Producers waache ujanja ujanja. Umeelewa? Waache ujanja ujanja. Yaani ukitaka kuproduce kazi weka hela. Kwa sababu hiyo kazi unayoproduce wewe unaenda kuuza unapata hela, si ndio hivyo? Kwa hao wanaocheza pia wana familia, wana maisha mengine na vitu kama hivyo. Hizi habari za Jones tusaidizane hizi ifike point zifike mwisho. Tatu tufanye kazi, weka mkataba chini watu wafanye kazi. Alafu kitu kingine nataka nizungumze pia na hao actors wengine. Unajua wasanii wako wengi sana. Waache kutumia maneno, wasitumie maneno kwenye kuonyesha uwezo wao. Umeelewa vizuri eh? Wewe unajua unaweza, toka hadharani. Leta kazi tuonyeshane, tusimame hapo mbele ya kamera tufanye kazi tuone mimi na wewe nani anajua. Lakini hizi habari za maneno mengi, oh sijui nani aniwezi nani, tuache tutoke huko sasa.
Liki, unapenda kuwa nani?
Msingi mimi natamani kuwa Liki. Actually natamani kuwa Liki. Lakini ni Liki ambaye namuona kwenye ndoto zangu, sio Liki huyu wa sasa hivi. Umeelewa? Kila mtu anafanya kitu kwa malengo ya kufanikiwa na kuja kuwa mkubwa, lakini akiwa ni yeye yule yule. Kwa hiyo mimi ni Liki, lakini natamani kumuona Liki wa season nyingine kabisa, sio wa sasa hivi.
Kwamba unatamani kuwa yani juu zaidi yani sio hapa ulipo, yani uwe
Well,
katika next level, wazungu wanasema.
yeah, actually ni ndoto ya kila binadamu. Kwa hiyo yeah, hivyo.
Mbali na hapo, vipi majirani zako unaishije nao? Au ndio kwa kuwa wewe sasa ni mwigizaji unajikuta wewe ndio wewe, hutaki ushirikiano na majirani? Unajua kuna masuperstar wengine yani akishajijua tu mimi jamani hawa siendani nao, yani level zangu mimi na za kwao yani ni tofauti. Yani anakuwa yeye kama yeye, yani hataki zile kushirikiana tena, hazipo. Vipi kwa upande wako?
Kimsingi mimi nipo social sana. Alafu kuhusiana na hilo swali nafikiri waulize nini sawa.
Labda katika miaka hiyo 11 ni movie gani ambayo ulishawahi kuicheza na ukaikubali na ukasema kweli kutokana na hii movie inaweza ikanifanya mimi niende juu zaidi?
Kwetu Swahilini.
Kwetu Uswahilini. Kwa hiyo hiyo ni movie ambayo ulipiga poa sana.
Katafute. Tafute uone maajabu.
Mzee Liki, kuna swali moja fulani la kishikaji napenda nikuulize. Kwa miaka yako 11, kwa hiyo wewe umekuwa mwaminifu kabisa, umetenda kazi yako wewe kama Liki kiuaminifu, au ndio umepitia zile sehemu zetu fulani hivi kwenye ndumba nini, si unaelewa?
Hapana, sijawahi. Yaani kwenda hapana, sijawahi. Kikweli yani mimi waganga siwajui. Hapo utanisingizia.
Liki, acha kunidanganya, sema basi hata unawajua tu hujawahi kwenda. Kwani humjui mganga wewe?
Labda ninawafahamu tu. Lakini hapana, sijawahi kabisa. Na sitegemei kwenye maisha yangu kama nitakujaga nijaribu kwenda kwa mganga. Hapana.
Na kingine Liki, unawashauri nini wale watu ambao wanaona kwamba sanaa ni uhuni? Yaani wanaona kwamba mtu ambaye anaigiza au mtu anayefanya sanaa ni muhuni. Yaani unapenda kuwashauri kitu gani?
Unajua kila mtu anakuwa na mtazamo wake kulingana na vile ambavyo yeye anafikiria. Kwa hiyo huwezi ukalazimisha mawazo yako yawe ni sheria kiasi kwamba eti kila mtu umbadilishe mindset yake aweze kuamini kile ambacho wewe unaamini. Kwa hiyo kila mtu anaamini kile ambacho anaamini. Lakini pia sio tu kwa wale ambao wanazungumza kwamba sanaa ni kazi ya kihuni, lakini pia hata wasanii nao pia wanatakiwa wajitathmini kwamba ni kwa nini kazi yao inasemekana kuwa ni kazi ya kihuni. Kwa hiyo ukishajitathmini utagundua kabisa kwamba kwenye engo hii na hii na hii na hii tunafeli hivi, na ndio maana watu wanachukulia hivi. Kwa hiyo kimsingi tunatakiwa tuanze kwanza huku kwa wasanii. Msanii ni mtu ni kioo cha jamii. Unatakiwa uonekaneje, uweje, umeelewa, udress vipi, utoke vipi, uzungumze vipi. Lakini sasa aina wasanii ambao tulionao sisi, utakuta mtu amepiga mgwiji rafiki yangu kama vile ameweka mabomu kwenye suruali. Sasa mtu hawezi kuacha kuita muuni. Kwanza badilika wewe msanii, alafu watu wataona. Alafu wenyewe watazungumza kwamba sio uhuni.
Ni mtu gani anayejihusisha na sanaa mkubwa, yani ambaye unatamani ukutane naye?
Sema swali lako ni zuri, lakini sasa najaribu kulitathmini limekaa katika engo gani, kwa sababu umeniulizia issues ya kukutana na msanii mkubwa, lakini pia umeniulizia na issue ya kukutana na mtu mkubwa. Umeelewa? Sasa sijaelewa ni katika engo gani. Labda ni kujibu mara mbili. Katika issues ya kukutana na msanii gani mkubwa, mimi huwa na ndoto nakutana na LUPITA NYONGO.
LUPITA NYONGO. Vipi siku moja First TV TZ tukikuletea LUPITA NYONGO, utamwambia nini?
Yes, actually namwadmire sana yule dada. Yaani anajua. Umeelewa? Na hivyo.
LUPITA NYONGO, kuna mtu anakukubali. Ipo siku moja tutakutembelea First TV TZ ili kusudi uweze kukutana na kijana wetu Liki aweze kukuambia hisia zake jamani alizonazo moyoni. Siku tukikukuletea wewe wito usiweze kukataa, maana tutakuwa tumemwangusha kabisa Liki. Liki, ni neno gani la mwisho unatamani kuambia watazamaji?
Mimi nitazungumza tu kitu kimoja kwamba niombe masikio ya watu au akili nyingi za watu ambao ni wafuatiliaji wa kazi hizi waziandae akili zao kwa ajili ya kupokea watu wapya. Yaani wasikalili kwamba eti kwenye industry kuna fulani na fulani na hao ndo waigizaji. No. Kuna watu wengine wapya wanafanya vizuri, kwa hiyo wajitahidi. Kama ukiamua kuangalia kazi, waangalie kazi zote. Alafu baada ya hapo atachekecha, atagundua kwamba huyu pia ana uwezo, huyu pia ana uwezo. Lakini ile habari ya kwamba kwenye industry kuna fulani na fulani na fulani na fulani tunawajuaga, umeenda let's say labda umeenda library kwenda kutafuta kazi, ukifika kule unaanza kunominate majina, uliza kazi mpya iliyotoka ni ipi, chukua kazi katizame. Wewe mwenyewe utajifunza na utagundua kwamba kuna wengine wapya wanakuja, kwa sababu wote ni wa kwetu.
Nadhani ndugu watazamaji mmejifunza mambo mengi na mmesikia mambo mengi sana kutoka kwa ndugu yetu hapa Liki. Ni hiki kipindi chako cha Superstar Kitaa, kipindi bomba sana. Unajua kuna watu wengi, kuna waimba muziki yani kitaani kwao ni wanaimba hata, lakini huko juu hawafahamiki. Hao wote tutawafikia na Kwa kweli wataendelea kupanda, yani utajifunza mambo mengi, yani usikose. Yani wewe unachotakiwa ni kusubscribe, kucomment na kulike channel yako kabisa pendwa ya First TV TZ, ukiwa na mimi mtangazaji wako mpendwa, mtangazaji wako nguli Judith Hosea. Unaweza ukaniita Juhon, ukiona unachoka sana unaweza ukaniita Dadaa Africa. Ninavyosema Juhon, ndugu zangu, msizanie nimeiba huko sijui China. Yani Juhon hilo ni kifupi cha majina yangu hayo matatu, Judith Hosea Nkuba. Sawa ndugu watazamaji. Na leo hapa tutaenda kuangalia, tutaenda moja kwa moja katika majirani zake na Liki, waweze kutuambia wanaishije na Liki. Liki ni mtu wa namna gani? Tusije tukamuona tu huku ndani anaongea vizuri nini, kumbe huko nje huko ni hatari. Kwa hiyo inabidi tuende moja kwa moja kwa majirani zake Liki na utajua mambo mengi sana. Endelea kutazama First TV TZ. First TV TZ ni kiburudisho kwa wote. Karibu sana.